Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Uncle Shamte pamoja na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede.
Yep. Kijana watu asiyekuwa na maskendo yani. Kijana watu ambaye ametulia kabisa yani.
Nani Mbosso?
Namuelewa sana Mbosso. Mbosso hana skendo yoyote. Yaani unajua Mbosso, kwa wasanii ambao walikuwa wanaona kwa wana skendo walikuwa ni Mbosso, Zuchu, Lavalava ni akaja mara na Luludiva. Kwa hiyo ikaonekana pia kwenye Sifa ametoka. Zuchu naye sasa na skendo, mara yuko na bosi wake. Kwa hiyo kijana huyu ndo amebaki pekee hana skendo. Wasafi labda na Queen Darleen.
Unakumbuka Lava Lava na wale ushaga mkamata, mara amepiga mimba, mara sijui mwanamke gani, mara Muhaya sijui kwamba alikuwa jamaa anaenda pale analala saa 8 za saa 11.
Yeah, kuna mdada alikuwa analalamika yule. Yeah, kuna kabila alikuwa analalamika kwa hiyo kidogo anachomoka usiku giza laila wanamwona tu walinzi.
Anaingia saa 8 anatoka saa 10 kama
Kama unaenda kuiba waende sionekane jamani. Sasa kwani usimu appreciate tu yani kwamba huyu ni mpenzi wangu. Sema tu nikujikuta mimi ni star alafu nimependa sehemu ambayo ni low key sana yani kwamba sasa ukweli chini hivi mimi kweli najileta huko yani inakuwaje?
iko loko.
Lakini kama
Hivi unajua mastaa wenyewe pia kwa sometimes unakuta anatongoza mastaa wenzake wanamkataa.
sasa nifanyeje? Anakuwa anaogopa.
Afu jamaa akicheki au gwadu wanao, unaona afanyeje?
Ya, anatamani kuwa na mpenzi.
Afanyeje?
Anabidi atafute.
Unakuta mwanangu anatafuta daraja, nitafutie mwanangu kademu huko.
Tafutie hata kachuo nini. Ukuta ndo unakuta wanaenda hata usiku wa manane nini. Mlete room, mlete room mwanangu nini. Wanaogopa ni nani wakina Nicki Minaj wanasema kwamba maisha ya ustaa ni kazi sana. Alikuwa analalamika anasema ni ustaa sometimes kuna vitu unataka uishi, yani unaenda sehemu kwa ajili ya kufanya vitu vyako tu yani vya nyumbani, lakini unajikuta umepata tena jam yani anasema mpaka na sometimes ustaa anakuwa anajutia, anasema da, mbona si free na mambo yangu. Kina nani pia anasema kwamba ustaa ni kazi yani ni kazi fulani, ni shule fulani ambayo inakunyima uhuru wa kufanya baadhi ya vitu.
Au ukiona unasema jamani leo mimi sitaki chochote.
Watu wanakufuata sasa. Tanasha unaona kipindi kile alisema kwa anatoka tu na vindala tu amevaa vilapa tu anaondoka anaweza enda sokoni watu wanamshangaa. Wanasema hey, mbona unavaa hivi jamani? Wakati msanii anavaa. Kwa hiyo akasema mbona mimi najua tu wa kawaida tu niende sokoni nikaemea afu nirudi, lakini bado akawa anaonekana anazingua. Mastaa wanatamani kufanya baadhi ya vitu lakini wanashindwa. Ndio maana Lavalava alikuwa anaonekana hivi anafanya hivi ngoma nane anaenda kwa anarudi usiku ana claw kama kenge. Mambo ni moto sana.
Anakoenda anaogopa na anakorudi anaogopa.
Anaogopa, akirudi tena anaogopa, yani dai sasa itakuwaje hapa kisha nijua yani hapa inakuwa ni ya moto sana mno.
Ustaa kazi. Ustaa kazi sana bwana. Sasa bwana Uncle Shamte ameweza kuposti hapa Mbosso akiwa anaimba ule wimbo wa Only You ambao ameimba yeye pamoja na Mac Voice kutoka record label ya Next Level Music NLM.
Sawa sawa. Okay. N L L M L M.
NLM.
Sio karibu ule lebo ya watu utafungwa.
Wakati wewe mwenyewe ulikuwa umefuatilizia.
Mimi nilikuwa nataka nikukosoe. Nilikuwa nataka sio NRM. Ni Next Level Music baby. Yaani kama Wasafi Classic. Tayari.
WCB. Sema NLM haina yani haina kuteleza.
Sound eh. Nice. But Konde Gang.
Konde Gang.
J Kings Music.
Kings Music. Yani simple yani N
Zile yani si ana lile lebo inaitwa siri nini nini yani kanaanzia ka N pale afu mwisho naonaga CM.
inaitwa N
Inakuwa ni kazi lakini swag tu next level music.
Next Level Music.
Next level music. Anataja kama yote.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo Uncle Shamte kaweza kuiposti.
Mungu anaumba katakata maumbo, Mungu anafumba Mola sinoma sikokoto si macho mwili homa na hisia rosto tuanze kula ndo tunao tototo ukimwagia sandagalawe sodo ukipiduka para nawe
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Uncle Shamte akaja akasema kipande hiki kimewateka wengi, hiki kimewateka wengi sana hiki kipande. Nani mwingine kimemkosha nafsi kama kwamba nani mwingine kimemkonga nafsi kama Mruguru mie. Nimependa sana ulivyoimba Mbosso
Kwenye kipande.
kwenye hicho kipande.
Kashikaji kana maneno fulani hivi yani mpaka Uncle Shamte anakuwa anasema kwa mimi nyinyi maneno mnatoa wapi? Na watoto nyinyi watoto maneno mnatoa wapi? Mungu kayaumba maumbo, Mungu kayakatakata maumbo, si Mungu kaweka kama fungo. Maneno fulani hivi yani Sodoma kuna waka moto, sijui njoo wapi wapi, yani wimbo fulani ambao mahaba kwa nyimbo za huyu mshikaji ni zile nyimbo ambazo ni za Pemba wapi nini. Mambo ni ya moto sana. Kule watu wa pwani wanaenjoy nyimbo kama hizi.
Mbosso akaja akasema anko. Lukamba akaja akasema moto. Mwingine saa kwamba kabisa Mbosso ni moto akotea mbali ese. Kwa saa kwamba ila kambosso kazuri, ila huyu Mbosso fundi jamani. Kwa saa kwamba so cute guy. How I love your song. Oh my God. Mwingine saa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Malomboso anajua sana ise. Kwa sababu kwamba anajichubua sana huyu fala.
Tena. Sio kama ni fita tu hizo jamani, nimemuona tu kijana. Kijana yuko vile vile. Hana mambo mengi Mbosso, na sauti yake ya kukwaruza kwaruza, yani watoto wanaelewa sasa.
Nali nani huyu nani Mr Flavour.
Yep.
Alisema Mbosso ana powerful voice.
Na ni Mr. Flavour wa Nigeria.
Wa Nigeria.
Kwamba kijana kako vizuri sana. Yuko sauti nini yani watu wanamuelewa kijana.
Sauti ana sauti
Naimba sana yani unajua kama mimi tu nikitulia naimba sana lakini ndio hivyo.
nani?
Mimi hapa naimba sana, naimba sana yani sema tu vifaa ndo sina vitendea kazi.
Ah bwana.
Na alafu napenda kula kula sana vitu vya sukari sukari ndo sauti inakuwa inagoma. Lakini vitu vya sukari sukari si wema, unakula mara miogo nini, unakula mahindi njiani, mara miwa umekutana oh naomba inatakiwa kidogo kupunguza vitu vya sukari kuweza kuweka sauti, kwa sababu vitu ambavyo vinaharibu sauti pia.
Kwa mwimbaji atoki kula. Sasa Harmonize mbona anapiga fegi lakini bado sauti yake iko vizuri.
So fegi ina sukari ndugu yangu, mbona unielewi ninachokiongea? Vitu vya sukari eh? Sasa fegi na sukari wapi na wapi ndugu yangu?
Sasa pia sigari inaharibu lakini mbona bado iko vizuri?
Ya ile inaharibu koo lako, inakuwa sauti yako inawezekaje baadaye ukiendelea unajikuta unakuwa unatoa sauti nzito inakoroma hivi nini. Kwa hiyo Harmonize endapo ataendelea zaidi utajikuta anaanza kuongea kuwa naimba sauti inakuwa nzito.
Sasa hawezi kuacha wakati tayari kashatengeneza na identity kabisa.
Sasa inabidi aache kwa sababu kama una malengo ya miaka 20 mbele, mimi nitaimba mpaka labda kama nataka kustaafu hivi karibuni hata miaka mwaka 2025 hata 20 na ngapi na staafu muziki, lakini kama bado unahisi mimi sauti yangu itakuwa hii ndio biashara yangu, itakuwa nikae Mungu akinipa umri mrefu niimbe hata miaka 40 huko, nikishafikisha 40 nini, inabidi upunguze mambo kama yale mengine, utakuja igome kabisa. Utakuwa unaimba sauti na kuaruza, wanasema da ushikaji siku hizi anatumia vitu gani hivyo. Lakini unasema tena pia kutengeneza inawezekana nini, ukifuata ushauri wa madokta unaweza kuirudisha sauti ikakaa poa.
Ah.
Ya, kuna baadhi ya vitu utaambiwa kwamba tumia hiki, acha kutumia hiki, tumia hiki kila siku, sauti yako itakaa fresh kabisa. Alafu unakuwa unapiga ma voice.
Labda jamaa sasa anapiga huko anajua kabisa mimi nikimzidi.
Ipo siku nitarekebisha. Unakuta sasa hela nyingi imeshafika hata bilioni 10, unaambiwa kutengeneza sauti yako mzee, hapo ilivyo jinsi ilivyo umechelewa sana. Ungekuja kipindi umeanzaanza tungekusaidia toka milioni 100, lakini sasa hivi inaomba bilioni 10 kwa sababu kuna vitu tunataka tuvikwangue. Sasa hapo unasema acheni tu hiyo kazi, piga chini kitambi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani anatoleaga wapi haya maneno jamani huyu kijana? Maana mimi namkubali kinoma yani. Tanzania kana ka kitabu kake hivi kaku.
Watoto wasio wanasoma hawa. Na Zuchu pia maneno yake ambayo niona aliandika si mara ni nini, mara selegogo, mara ni mtoto ana maneno wanatoa wapi hawa? Wana Google au wanatoa wapi? Wako vizuri sana. Wasanii ni wabunifu wa vitu.